Kumbuka tunaendelea na madhara ya nini? Madhara ya dhambi. Na leo ndio tunahitimisha. Na kwa sababu tumekula nondo za kutosha na ilitakiwa saa 12:30 tusiwepo, saa 11:30. Sasa basi mniruhusu tu nusu saa. Mtaniruhusu lisali moja? Kwamba tuende mpaka saa 12:30. Mjue kuna kazi ya kubomoa hii kitu. Mzee amesema inashuka na umasikini. Hatutaki umasikini ulale huko juu. Kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 19. Ni mistari mingi, nitasoma kwa kurukaruka kidogo. Mlango ule wa 7, Yoshua mlango wa 7, unaweza ukaandika toka mstari ule wa 19 mpaka 26. Hasa mimi nitasoma mistari michache. Najua hiki kisa mmekisoma, mmekihubiri mara nyingi, lakini leo ngoja tukilete kwa namna nyingine tena. Joshua mlango ule wa 7 mstari ule wa 19 mpaka 26. Lakini mimi nisome mistari michache. Labda nianze ule wa 24 ili tupunguze, lakini wewe unaweza ukasoma mistari yote ukifika nyumbani, kwa sababu kisa ni mlango mzima wa 7. Mstari ule wa kuanzia 24 anasema, kisha Yoshua na wana wa Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joo na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akaacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa Bonde la Akori hata hivi leo. Lakini ujue hii leo ya mwandishi. Amen. Huenda leo kuna jina lingine tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kisa chetu cha madhara ya dhambi. Tulikuwa na masomo mawili. Mchana tulifundishana habari ya madhara ya kujisahau. Lakini jioni tukawa na kisa kinachosema madhara ya dhambi. Na tulianza kwa kuangalia falsafa ya dhambi. Tulisema dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake. Inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulisema kama wewe ni msomi, ziko dhambi zimeenda shule. Na kama hujui kusoma na kuandika, ziko dhambi hazijui kusoma na kuandika. Tukasema kama wewe ni mtoto wa mjini, ziko dhambi za watu wa mjini, watu wa ushago haziwahusu.
Yes, sir.
Na kama wewe ni mtu wa ushago, ziko dhambi za watu wa ushago, watu wa mjini hawawezi kuzifanya kwa sababu sio standard yao. Kwa hiyo tukasema dhambi shetani ameitengeneza, ameiplani. Kila mmoja anamfuata kulingana na maisha yake.
Amen. Tukasema ndio maana unapoangalia utakatifu, jichunguze utakatifu kulingana na mazingira yako. Ukiangalia dhambi kwa mazingira ya wengine, unaweza ukajiona uko salama, kumbe wote mko basi moja, ila ni viti tu ndio viko tofauti, wewe umekaa mbele, wao nyuma. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha aliyonayo. Tulisema ndio maana dhambi ni dhambi, lakini kila dhambi imegawanyika sehemu kuu tatu. Tulianza kuchambua kwamba ndio maana ulevi ni ulevi, na wote tunajua, na Biblia imeshasema wazi, na walevi hawatauona ufalme. Haijalishi unayekunywa ni nani. Maana siku hizi wako watu wamejustify vitu sasa, lakini nilienda Ulaya wanakunywa tu. Sisi hatujaokoka twende Ulaya. Tumeokoka twende mbinguni walikosema walevi hawaendi. Amen. Kwa hiyo ukiamua tu kujifariji, endelea kujifariji, lakini mwenye mbingu ameseti standard. Na vitu alivyokataa amekataa. Na uzuri, dhambi ni dhambi hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Hata sisi wenyewe tunajua. Leo hii ukimkuta mtu ni mlevi, yeye mwenyewe hata ukimwangalia bila kumwangalia, bila kusema chochote, utasikia kwa hiyo unahisi mimi mwenye dhambi. Kwa nani kasema? Yeye mwenyewe moyo wako unamsuta. Ndio maana nilikwambia watu watafanya maombi kwenye mambo mbalimbali, lakini mlevi uliwahi kuona anaanza kinywaji chake na maombi? Kwa nini wanakunywa bila maombi? Kwa nini kwenye chai wanakumbuka maombi, maziwa maombi, ugali maombi, wali sijui nini maombi? Kwa nini kwenye hicho hawasemi Bwana Yesu bariki hiki kinywaji kishuke ndo nisilewe vibaya? Wanakinywa bila maombi. Kuna nyumba zingine ukiwakuta wanakunywa, ukigonga hodi hawafungui haraka mlango. Unasikia tu humo ndani kuruka kuruka. Yaani nyumba ilikaa mkao wa baa, wanataka ikae mkao wa kanisa. Kwa nini tukiwakuta watuambie join, tunaendelea hapa, tukuletee glass? Wanajua hii kitu haiko sawa. Lakini ulevi umegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna ulevi wa wasomi, matajiri wenye fedha, wanakunywa yale mapombe mzee wangu amesema. Zinaagizwa kutoka wapi? Uingereza, za watu wenye fedha. Wewe masikini utakuwa unaangalia picha za chupa kwenye magazeti, kwa sababu sio level yako. Lakini kuna ulevi wa watu wa kati, ndio hao wanakunywa tu chupa chupa uto, tu pombe pombe uto. Lakini kuna ulevi wa wale waliochoka mbaya, hawa wanakunywa chang'aa, pombe ambazo unakunywa wanakuambia kama hujazoea funga trauza huko chini, usije ukatuchafulia mazingira hapa. Pombe za waliochoka. Lakini wote wakilewa wanakuwa levu. Huwezi kujua alielewa ya Uingereza wala machang'aa wala bia za kawaida. Wote wako sawa. Tulisema umalaya ni umalaya na uzinzi na uasherati, lakini navyo vinamfuata mtu kulingana na maisha yake. Ukiwa mtu wa mjini, wako malaya wa mjini ambao huwezi kuondoka naye kwa mishikaki, lazima unyoshwe, unyoroshwe. Lakini wale wa kijijini umalaya wao wanahongana mishikaki tu, anasema nanipenda, ameninunulia hii. Lakini mjini wako watu wanakodishiwa nyumba mwaka mzima, wananunuliwa magari. Kuna watu wanachukuliwa sarari yote, jamaa anarudi nyumbani na trauza nyeupe, wamemsafisha. Ni umalaya wa mjini. Kwa hiyo matajiri wa mjini umalaya wao wanafanya kwenye mahoteli, kwenye maroji. Lakini wale wa kawaida kwenye vigesti bubu, yani havijasajiliwa lakini vinalaza wageni. Lakini wale choka mbaya wanaenda kwenye mabario, kwenye mabushi, kwenye makorogesheni. Lakini wote ni malaya, ila umalaya unamfuata mtu kulingana na standard yake. Amen. Kwa hiyo tukasema dhambi ya mtu na mtu hata hivyo ziko tofauti.
Tukasema ndio maana mvutaji wa sigara wa mjini anavuta si nini man, sport man, si nini man. Haini wale wa kijijini, yeye mwenyewe ni kiwanda. Anasaga mwenyewe na sijui wale watu wana mate ya aina gani, wakisokota makaratasi ya karamba, akifunika haifunuki paka amemaliza. Na kila mmoja ana aina ya product yake, na wenzake wanajua huu msokoto huu ni wa fulani. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira. Ndio maana tukasema hata dhambi ziko tofauti za mtu na mtu. Tukasema dhambi ya fundi cherehani iko kwenye vitambaa. Unapeleka kitambaa kikubwa, anakatia kingine, anashonea watoto wake. We anakuja kukushonea kanguo, unashindwa kukohoa. Watu wanajiuliza, huyu mbona anavaa nguo hazina heshima? Kumbe fundi amemkoroga. Unapita barabarani unakutana na katoto kameshona kitambaa cha shuti yako. Unajiuliza, hii unamuuliza mtoto wa nani? Anasema yule fundi. Ndio unajiuliza kitambaa changu kilishia huku. Na watu wa namna hii utasikia mimi sinaga bei, mimi sinaga bei. Anajua anavyojilipa. Haina yetu kihubiri wezi hawaendi mbinguni. Anasema waambie baba, sema nao. Hajui tunasema na wezi wa vitambaa. Kwa hiyo dhambi inamfuata pale pale kwenye mashine. Hii tukasema dhambi ya mtu wa ofisini inamfuata pale pale kwenye kompyuta. Inamwambia jaza ulikuwa likizo wakati alikuwepo. Jaza tulienda Mombasa tukatumia mafuta haya, kumbe alikuwa hapa hapa. Jaza tulifanya hivi, anajaza mapato na matumizi ya uongo, tapeli. Anasema hapa Kenya usipotumia ubongo utaishia kurenti house mpaka unakufa. Lazima nitafute namna nipate ka protein, nipate kanini. Kwa anakuwa mwizi mwizi kupitia kompyuta. Wengine ndio wale tulisema anaandika proposal ya kusaidia watoto yatima, kusaidia si wamama wajane, kusaidia si watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Anaiandika na tuma na nje kuomba, mpaka wazungu wakisoma wanasema oh my God, watu wanaishi maisha magumu. Anachukua na kileza analia kabisa. Kumbe litapeli limemwandikia, limepanga sentensi ambazo kwa kweli zinamfanya mtu atoe. Mtu anatuma pesa za watoto yatima, anageuza familia yake watoto yatima. Anatuma pesa zijenge nyumba za wajane, jengo lake ndio la wajane. Anatuma pesa zikawachimbia watu kisima cha maji, wanateseka, anajichimba yeye anakuwa kisima. Lakini pesa zimeliwa. Na watu wa namna hii sio kwamba ni wapagani, tunao makanisani wanaimba, wana speak tongues kama alivyosema baba yangu hapa. Maana siku hizi wako watu wana copy tu tongues, hata sio za roho. Roho mwenyewe na yeye anasema hey, kumbe kuna new tongues zimeshashuka mjini. Lakini jambazi anaiba alafu ana amani, na yeye anashuhudia, nimemuona Bwana. Wa nini? Hii nyumba nisingejenga bila Mungu. Hii nyumba nisinge. Wewe acha kumchafua baba yetu. Mungu ni mtakatifu, vitu vyake vimenyoka. Wewe vya kwako vimekaa vya kitapeli, kila unachokitazama kinakushtaki. Ukiangalia nyumba inasema mwizi we. Ukiangalia hiki kinasema jambazi we. Ukiangalia hiki kinasema umezidi. Ukiangalia, yani kila kitu kinakushitaki. Na dhambi ni kitu kilicho hai, kinaongea. Tulisema jana, ndio maana hata wale wa mama ambao walipata watoto nje ya waume zao, kale katoto kanamshtaki kila siku. Akikashika tu kanasema hapa sio kwetu. Anajaribu kumlazimisha mume wake kwamba umekopi na kupaste. Sasa kweli, sasa ya, lakini moyoni anasema wewe, shindwa kabisa. Baba yake yuko Naivasha. Dhambi.
Naongea. Kwa hiyo tukasema dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti kulingana na mazingira. Amen. Tulisema dhambi ya mama muuza chakula iko kwenye viporo. Chakula cha jana, cha juzi kiko hapo. Hawaambii customer, customer. Hapa na vyakula vya aina tatu. Kuna hiki cha juzi, kama una nyongo konkosho ya bata nikupimie kile. Kama tumbo lako haliko sawa, cha jana. Kama tumbo lako ni sensitive, cha leo. Ila cha leo naweka level, cha jana najaza kidogo, cha juzi jaza kabisa. Nikupimie kipi? Unawatapeli watu, unawapa viporo, wanatoka hapo matumbo yanapiga keyboard. Alafu na wewe unasema majambazi, mimi siwapendi, wakati na wewe unaua watu kwa pisto ya kiporo ya chakula cha juzi. Wewe ni muuaji, ila silaha yako iko kwenye chakula. Amen. Uko sawa? Lakini dhambi ya makanga ni tofauti na ya mkusanya sadaka kanisani. Dhambi ya makanga, anamuibia tajiri yake, anamuibia dereva. Dereva anaingia huko, makanga anakusanya hela, anaziacha mahali, itunzie. Ondoa gari, ondoa. Kumbe kuna hela ameacha. Ondoa. Wakifika huko wakikusanya kusanya hela, wanahesabu za tajiri, wanahesabu za kwao, wanagawana, kumbe zingine ameziacha kule, ameiba. Lakini dhambi ya mkusanya sadaka kanisani iko kwenye makapu. Wako watu, ndio maana nawaambiaga watu siku zote, ingawa hamtaki kukubaliana, nawaambia waamini memba zako kwenye kukusanya mawe na kupanga mbao na kupanga viti vya kanisa. Hii ni masuala ya fedha, yasimamie. Weka watu ambao kwa kweli unasema hapa siwezi kumwachia mtu mmoja kahesabu, kwa sababu pesa hazijawahi kubatizwa, hazijawahi kuokoka. Yaani zinaweza kumwimbia mtu wimbo bila yeye kujua. Yaani akiangalia 1000 moja ziko kwenye kikapu, zinamwimbia wimbo wa Rose Muhando, zinamwambia nibebe, unichukue, unashangaa mtu alitoka nyumbani mtakatifu, lakini upagani unamkutia kwenye chombo cha sadaka. Na wako watu hivi naongea, wamewahi kuiba pesa ya sadaka, alafu najitafutia laana. We mzee ameomba hapa, hiyo sadaka iwe sacrifice ya watu ambao wameteswa na umaskini muda mrefu. Mtu amepambana na nafsi yake, ameishinda, akaleta sadaka kwa madhabahu. We unaiba. Kama hutafuti laana ya Gehazi, unatafuta nini? Unatafuta nini kama hutafuti laana ya Gehazi? Kwa sababu Gehazi alipita mlango wa nyuma kwenda kuchukua hela ambazo hazikuwa halali. Na mtumishi wa Mungu akamwambia yale yaliyokuwa yakimtesa yule yatakurudia wewe. Na bahati mbaya sana wanaingia kwenye hasara na wasiokuwemo. Ndio somo langu ambalo nahitimisha nalo leo, madhara ya dhambi. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti kulingana na mazingira. Dhambi ya mabosi ni dhuluma ya mishahara kwa watu waliowaajiri. Kuna watu wanataka starehe. Yaani anataka nyumbani kwake awe na dada wa kazi, awe na boy wa kazi, awe na nene wa kazi. Halafu wanapofanya kazi pale nyumbani amewabandika majina ya kuwatapeli. Anasema nyie ni kama wanangu, ni kama wanangu. Wanao walikwambia walikuja kutafuta undugu hapo. Ndugu wanao wengi, mpaka wengine hawezi kujua majina yao yote. Ndugu yao hapo ni hela. Amesema bishop hapo. Amesema bado hajawa bishop, lakini bishop ni mwangalizi na wewe ni mwangalizi. Amesema hapa bishop kwamba mane ndio kila kitu. Sasa wewe umemwajiri mtu afanye kazi ndani, akusafishie nyumba, akufulie nguo, akupikie chakula. Unafika mwisho wa mwezi unamwambia na kutunzia hela zako, we ni kama mwanangu. Amefungua akaunti kwenye pochi yako. Acha dharau.
Umependa starehe, toa na hela. Si kuna watu mko na wafanya kazi hapa na hivi naongea, hujamlipa miezi mingapi? Unaonekana uko simati, kumbe bonge la tapeli. Yaani katoto ka watu kanachakalika pale nyumbani, kanalala kwa kuchelewa, kanawahi kuamka. Mitoto yako imefanyika mizezeta, haiwezi kufanya kazi yoyote, paka kuweka chai kwa kikombe. Dada, chai. Dada, mkate wa peanut. Anaipakia mikate we yenye iko hapo tu, inaangalia TV. Toto liko form 2, haliwezi kufua nguo, haliwezi kufanya chochote. Anafua nguo nje, dada anakuja, nilikuwa nataka maji yako hatua mbili hapa kwenye freezer. Halafu nafika wakati wa kulipa mshahara, unasema namtunzia. Unamtunzia wapi? Haya, akasa hatunza basi. Unafika wakati anakuambia nataka nitume hela kidogo nyumbani, naomba hela. Ha, unanishitua. Nimekushituaje? Ulitaki uniandae mapema. Nikuandae? Wewe si ulifanyika benki? Uliwahi kwenda benki ukajaza karatasi, benki wanasema umetushitua. Umetushitua wakati wewe ulisema unatunza hela. Ha, ungeniambia mwezi. Kwani kutoka sebuleni kwenda chumbani panachukua mwezi? Na wengine ndio hawa wanataka kutapeli mfanyakazi wa pale nyumbani. Anamdanganya danganya mama, anampa migauni yule house girl, anasema vaga hii. Wakati maumbo mko tofauti. Wewe ni munene, mtoto mwembamba, unampa migauni yako, akivaa utafikiri vile vinani vya kufukuzia ndege kwenye nani. Mpe pesa yake akatafute saizi yake. Amen. Unajua dhambi usipoijua utendaji kazi wake, unaweza ukawa unawahurumia wenye dhambi, kumbe ni wenzako tu. Unawaangalia wale wakora wa barabarani, wale wananyakuaga vibegi, wananyakuaga pesa, unasema kwa kweli hawa machokora, hawa wawezi, hawa nini, hawafai. Wakati na wewe ni chokora, ni mwizi wa kumwibia mfanyakazi wako wa ndani. Unajua wewe ni kama mwanangu. Watoto wako wote umewapeleka international school. Huyu ndo anasoma international masufuria. Kwa nini kama ni mwanao na yeye hujampeleka international school akasome? Yeye ndo anahangaika hapo nyumbani, alafu mshahara unamwambia unamtunzia. Unajua hela zinahitaji akili sana kutunza. Yaani ulivyo mjinga, wewe ni mjinga wa mwisho kabisa. Yaani mtoto huyo unayesema hana akili, unamwachia watoto awalinde, ila pesa ulinde wewe. Hivi kipi kilitakiwa kutunzwa na mwenye akili? Mtoto, hela. We ni mwizi tu. Ngoja nikupe ya uso. Ngoja nikupe ngumi ya uso. Wewe ni mwizi. Tapeli. Hata ukisema huo unahubiri pole pole. Pole pole. Nikuhubirie pole pole, wewe unayemtesa mtoto wa watu, unamnyanyasa, alafu nikuhubirie pole pole. Mimi mahubiri kama haya kesho siji. Na mimi kesho naondoka. Wewe tunamalizana leo. Wewe leo tunamalizana. Na leo mna bahati mbaya. Kwa sababu mzee ameangusha nondo na mimi namalizia. Yaani leo ni siku yako, tumekuamkia. Namwambia jirani yako usiinuke hapo mpaka wamalize. Usisingizie na programu na kazi. Hakuna cha programu leo Jumapili. Unaenda wapi? Au nenda kwa zile ambazo wanaagiza kutoka London. Tulia hapo tukushughulikie. Ulikuja mwenyewe, hatujakutafuta. Mwenyewe umekuja kwa fare yako, kwa gari yako, umekuja mwenyewe hapa. Hakuna tulienda kumchukua kwa nyumba yake. Tulia. Kwa sababu kuna watu wako nao kanao hawezi kusema na wewe. Hivi nafikiri yule mfanyakazi anaweza kujitetea? Anaweza kusema chochote, tunamfukuza. Ule unafikiri mume wako anaweza kusema na wewe? Si unamtimua? Au mke wako au nani? Nimekuja mbabe wako ambaye sikuogopi na wala sikutegemei. Kwa hiyo tukimalizana hapa basi, maana kuna watu Basi hatumpi sadaka. Mmeshatoa tayari. Tayari ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Kabla sijaingia kwenye somo langu la leo, nilisema hata juzi, ingawa leo hapo maaskofu sio niache tu. Maana nilisema hata dhambi ya wachungaji wengi ni utapeli. Wako wachungaji baba ni wakora, matapeli kabisa. Kuna mikutano mingine bishop, we kubali tu ya bishop, kubali tu, ipokee tu. Kwa sababu bishop pia kuna ubishop wa kutaka na wa kupewa. Kwa hiyo huu kama hutaki si tumekupa sasa. Utatufanya nini sasa? Ndio tumekupa sasa. Kuna mikutano mingine tunaenda Nairobi, wanasema gharama zote mzungu atalipa za kwenda na kurudi. We, hapo ndipo tunapokutana na wachungaji wa pagani. Anajaza fare tofauti kabisa. Ndio maana unakuta watu wote wanatoka Nakuru, lakini walivyojaza fare tofauti. Huyu amejaza laki, huyu amejaza laki na nusu, huyu amejaza. Mzungu anasema, mimi sijui unakotokea, chukua nauli yako, fare yako, halafu narudi huku nasema nimemuona Bwana. Mwizi wewe. Ndio maana siku moja nikasema hawa wazungu watuletee injili, mambo ya fedha tujitegemee. Kwa sababu wanatugawia fedha, wale waliokuwa wapagani wanawacha wameokoka, waliokuwa wachungaji wameacha wamerudi kwenye upagani. Nilikwambia jana, uwe mwaminifu, Mungu hatakuacha. Umeona hapa tumefanya mkutano bila shida, hatujatapeli mtu. Umeona Mungu ametuinulia mtu hapa, kalipa gharama. Paka niliona apostle amechanganyikiwa kwamba ai, sasa tungeanza kufanya utapeli hapa, hizi hela tungezikosa. Mungu ana watu. Wewe fanya kwa uaminifu, Mungu hatakuacha. Wewe umepokea ushuhuda, mzee alitoa, lakini Mungu akamuinulia watu akarudisha suti mpya. Na mmoja amekuja nao ya ushahidi. Amen. Tunaelewana wapendwa? Wachungaji, uwe mwaminifu. Najua hapa mko wengi sana. Fanya huduma kwa uaminifu, acha utapeli. Yaani usishindane na mtu, yule anaendesha gari kubwa na mimi nafanya nini nipate gari kubwa. Alafu kilipata gari kubwa alafu naliendesha na pepo limekaa pembeni. Maana pepo lilikusaidia kupata hiyo gari. Amen. Mungu wetu amepanga kutuinua. Mzee ameshasema nani ya kuingia mlango ni kutoa. Mimi nilikuwa naishi kwenye kanyumba fulani baba, watu wakija kunitafuta, wakinikuta hapo, wanaacha kuleta kilichowaleta, wanaanza, kwa hiyo hapa ndio nyumbani. Nasema ndio nyumbani. Sasa oh. Lakini huko umeulizia jamani kwa Mgogo wapi? Wanasema pale, wanasema hamjatuelewa. Tunamaanisha yule anahubiri nchi nzima. Kwake pale. Sasa sio Mgogo mnayemsema. Sisi tunamsema ndio mhubiri. Sasa ndio pale. Twende, mkikuta sio yeye, tukamtafuta yeye mnayemtaka. Wananikuta niko hapa, wanasema hey, injili yote tunayohubiri ndio nyumba hii. Kwa mimi nikamwendea Mungu, nikasema Mungu, kosa sio langu. Uliweka huduma ndani yangu wakati sina kifungashio. Mnafahamu kifungashio? Yaani ile umewahi kuiona juice tropical, embe, sijui mango. Unaionaje ile kopo lake? Linakushawishi. Ile ndio kifungashio. Yaani inakushawishi kwamba sikuwa na mpango wa juice, lakini kwa picha hii naomba hii ya pineapple ya nini, picha. Mahoteli mengi makubwa, baba ni shahidi, mahoteli mengi makubwa wanajitahidi reception pa kuchanganya. Wanaweka vitu pale, sofa zilizoko hapo, TV ziko kona zote, mpaka wakikutajia bei ya room unasema hii sawa sawa, lakini reception wamepaweka sawa. Hasa mimi reception hapakuwa sawa, yaani jengo lilikuwa haliendani na mahubiri yangu. Nikamwambia Mungu, kosa sio langu, umeweka huduma ndani yangu, lakini nyumba sina.
Akasema wewe hujui, wewe ndio umefundisha watu na milango ya kuingia kuchukua vitu vyako ni kutoa. Akasema sawa. Tukawa na mkutano kama huu nyumbani. Nikatafuta hela. Unajua ziko pesa unatoa na kamoyo kanahamia humo. Nikatoa, nikasema Bwana Yesu, na mimi natoa, lakini sinunui chochote kwako, sikuhongi, ila naonyesha nyumba nzuri zinatoka kwako. Nikatoa. Nikakaa, baada ya muda mfupi nikapewa mwaliko wa kwenda kuhubiri Marekani. Sasa kuna haja niendelee nasema nilienda Marekani nikahubiri makanisa 6. Hiyo nyumba inaponaje? Nikapewa bahasha nzito, wanasema ukale njiani. Na kuleje wakati niko kwenye ndege wanagawa vyakula huko, na kulaje? Ilikuwa lugha tu ya hekima. Nikazikusanya. Nilipofika nyumbani nikatoa tu zaka na shukrani na vitu zote kwenye nyumba. Pale nyumbani watu wakashangaa, magari ya mawe, magari ya mchanga, magari ya nini, wenye kuchimba msingi, wengine wenye imani potofu, huyu atakuwa amejiunga na ile chama. Yuko Freemason. Maana siku hizi wako watu wa shamba, Mungu akitubariki wanakimbilia tu Freemason. Anakimbia tu Freemason. Hivi aliyekwambia Mungu wetu, yani ndio Mungu wa mafukara nani? No, sio kweli. Mungu wetu ni Mungu anayetubariki pakubwa. Nyumba ikajengwa ndani ya miezi michache imeisha. Sio kubwa sana wala sio nani, lakini angalau haina maswali kama yale. Amen. Tunaelewa na wapendwa? Tumesoma hii mistari. Niendelee hapo sasa kwa dakika kama 20 hivi. Nimesoma hii mistari inaeleza habari za mwana wa Zera aliyeitwa Akani, ambaye alikuwa mwanajeshi katika jeshi la Yoshua. Unajua wakati Musa anatoa wana wa Israeli Misri, Farao kwanza hakuamini kwamba wanaweza kutoka kwa sababu aliona Musa hana jeshi. Hata wakati anamwambia Mungu anasema, anamwambia yeye. Lakini hakujua kwamba Mungu anaitwa Mungu wa majeshi. Mungu akamwambia Musa, ndio maana Musa alichofanya awe anakataa. Akasema mimi naendaje kukomboa watu ambao wako chini ya jeshi na mimi sina jeshi? Mungu akamwambia mimi naitwa Bwana wa majeshi, nina majeshi mengi. Unataka nikuinulie majeshi? Akasema ngoja nikupe utangulizi kidogo. Umeshika nini? Fimbo. Akasema hiyo kwangu inaweza kugeuka jeshi. Fimbo, shusha chini. Kuangalia chini, imegeuka nyoka. Akasema unaona? Wewe ulishika fimbo, mimi naweza kuigeuza kwa chochote. Wakaenda mpaka kwa Farao. Farao akasema, ai, wewe hamuna, nani anatoaga wafanyakazi wake? Hawa ni kama watumwa wetu, hatuwezi kuwatoa. Musa akamwambia sio kwamba tunakuomba, tunakupa taarifa. Unafikiri shetani huwa tunamuombaga? Lazima ukomae naye, hawezi kukubali. Lakini akasema utakubali. Sasa unanitisha nini? Huna majeshi. Mungu alimuinulia Musa majeshi hujawahi kuyaona duniani. Kenya mna majeshi ya anga, nchi kavu, maji, nini. Mungu naye anayo ya nchi, anga, nchi kavu, maji anayo. Yaliinuka majeshi yanaitwa vyura. Uliwahi kuona vyura ni jeshi? Vyura wanatafuta operation wana wa Israeli waondoke. Vyura kila eneo, vyura wanataka ukombozi. Makapu ya unga, sijui nini, vyura. Ukikanyaga umekanyaga sita, umekaya. Wakasema hii mambo ni namna gani? Akasema achia wana wa Mungu waende. Waliletwa jeshi lingine linaitwa chawa. Uliwahi kuona chawa ni jeshi? Alafu wale chawa walikuwa tofauti, maana walipewa na mabawa. Hatuwe msafi wanakurukia. Kwa nchi yote ilikuwa ni kujikuna. Salamu hazipo, kisema habari za leo wanasema chawa tu. Waliinuka jeshi, majeshi mbalimbali, mpaka jeshi la giza. Uliwahi kuona giza ni jeshi? Giza halisikii tochi wala kibatari wala koroboi. Watu wanagongana tu, yani unapika sima ilishapigwa teke, unaweka mboga mwenzio alishakanyaga na mguu, giza. Lakini kwa wana wa Mungu kulikuwa nuru. Mwisho walipopewa kibano cha mwisho kwamba hey, mzaliwa wa kwanza naondoka. We wakasema sasa hapa mwisho wataanza kusema mzaliwa wa pili. Mwisho wataanza kusema yule aliyezaa mzaliwa. Oho, huyu jamaa aende tu. Wakawaruhusu. Kwa hiyo wakaondoka, wamefika, twende haraka tufike kwenye pointi. Wamefika kuna mahali walimsumbua kweli Musa. Siku moja nilisema Kuna kitabu nakiandika kinasema poleni maaskofu na wachungaji. Mnachunga watu ambao kuwachunga wachungiki. Musa walimshinda. Kila wakati walikuwa wanamsumbua tu. Wewe fikiria, wako safarini, wanataka nyama. Safarini wanataka vitu vizuri safari. Umewahi kusafiri na mtu ambaye hakutaka kusafiri ukamlazimisha? Ni shida. Walianza kumsumbua Musa. Kuna mahali wasa tunataka maji. Musa kwa sababu amemsumbua, amechoka, akasema hawa jamaa nikipiga mwamba mara moja hayatatosha. Wamesumbua mno. Mungu alimwambia kapige mara moja, yeye akapiga mara mbili, yani ya Mungu na yake. Alafu akashangaa tena wanamsumbua, akasema hey, mlisema tunataka maji, tukawapa. Hey, Mungu akasema unasema tuka na nani? Tuliwapa na nani? Umejishirikisha kwenye utakatifu wangu. Unajua Mungu yeye hajaficha, anajiita Mungu mwenye wivu. Hawezi kushare utukufu na mtu yeyote. Yaani ni vile tu Mungu sasa hivi ana neema kiasi fulani. Maana watumishi tunavyochukua utukufu wake, nafikiri wakati mwingine anaona tu utoto tu. Mungu akasema no, siwezi kushare. Nilikupa kadi ya njano, unapewa nyingine ya njano, inakuwa red card. Hufiki Kanani. Musa akasema kutokufika Kanani sio shida baba, lakini hawa watu wanafikaje Kanani? Unajua katika viongozi ambao ni wa mfano, Musa alikuwa kiongozi wa ajabu sana. Hakujali amefukuzwa, anajali watu. Leo muondoe mtu kwenye cheo, anavyoombea kanisa lisambaratike. Muondoe mtu kwenye cheo, anavyoombea kazi ife. Lakini Musa anasema inua mtu mwenye roho yako ndani, atakaye take position kuhakikisha hawa watu wanafika. Kiongozi gani anaombea viongozi wenzake wafanye vizuri? Ni wachache. Sisi wakati wote ni kuombeana mabaya. Hata ukisikia mtu kafungua kanisa unamuombea lisipate watu. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, watu wanazunguka huko wanafanya maombi. Wanasema asiokoke mtu, asiokoke mtu, asiokoke mtu. Fikiria, yani unajiunga na chama cha kuzimu kuzuia watu wasiokoke, alafu wakati huo unatarajia kwenda mbingu. Ipi? Yaani badala ya kujoin na sisi ili ufalme wa Mungu tukuzwe, mtu anaombea watu washindwe. Ni hatari. Musa anasema muinue mtu mwenye roho yako ndani. Amemuinua Yoshua. Akamwambia Yoshua, hii kazi uliyopewa usifikiri ni kitu rahisi. Mimi ni Mungu kweli wa miujiza, lakini lazima mcheze pati yenu. Amen. Ndio maana hapa mzee ameshasema wazi kwamba kwenye kutafuta hela usitegemee tu maombi peke yake, jishughulishe pia. Amen. Jishughulishe. Usitegemee tu tuseme pokea baraka, zitoke wapi? Ufanye kazi, ujishughulishi, ufanye biashara, uko tu hapo na mkanyaga shetani, na mkanyaga shetani. Kanyaga kama utamgeuza we chapati. Kanyaga na huku nafanya kazi. Jitume. Ndio maana niwaambie wachungaji, ni vile mna makanisa makubwa huwezi kuorozesha wote. Lakini kama ungekuwa na uwezo, fuatilia maisha ya kila Mkristo. Umeokoka ndio, unafanya kazi gani? Oh, unajua namtegemea Bwana. Kufanyaje? Kama huna shughuli ya kufanya, tuhakikishe unakuwa nayo. Ndio maana tuliwaambia wapangieni watu muda, uwepo muda wa ibada na wa kazi. Sio watu kila siku wanatoka asubuhi mpaka jioni, na mkanyaga shetani, na mkanyaga shetani. Kwa ukimaliza kumkanyaga, unaenda kumpika supu watoto wako wale. Kanyaga shetani, fanya na kazi. Ndio mzee ameeleza ukweli kabisa hapa. Bila fedha utateseka dunia hii. Kuna kijana mmoja akasema, mchungaji, mke wangu ananidharau. Nikamuuliza swali la ufahamu, una hela? Akasema, ha, kwani zina mahusiano gani? Nikasema, zina mahusiano gani? Yuko mtu anaweza kaheshimu mtu hivi hivi. Nikasema tafuta hela. Uliwahi kumwona mke wa tajiri yote na mdharau mume wake? Tafuta hela. Nikasema wanawake wanarogwa. Ukitaka kumroga wanarogeka. Unaamka asubuhi unapotaka kwenda kazini, pa 2000 za Kenya. Unataka umetoka kule, pole na kazi, pa 10,000 ya Kenya. Ukinana akigeuka kutoa pa elfu ngapi? Ukinana pa atakuwa na kufuata nyuma, atukikohoa be Sasa wewe unakuwa mwanaume, naomba hela ya nyanya, sina. Naomba hela ya mboga, sina. Naomba sijui nini, sina. Mwisho najiuliza, huyu nimeolewa na John sina. Nimeolewa na nani? Yaani we kila kitu sina. Alafu unasema mke wangu haniheshimu, mke wangu haniheshimu. Wanaheshimu marehemu wewe, hawaheshimu dead body. Yaani kama una hela umekufa wakati unatembea. Hebu tuwe fair. Tuwe fair kabisa. Bishop, nitakutolea sana mfano kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeyachokoza. Bishop najua ana ndugu zake ushago, si ndio? Na wanakufa. Na unaenda kwa msiba. Hivi unafikiri inaweza kuwa rahisi watu wa msiba wampe shoka Bishop apasue kuni? Sema ukweli, wanaweza kumpa? Kwa nini? Hera. Hera. Lakini kama umechoka utapasua kuni. Unafikiri mama aposto akienda misibani huko ushago wamuona amechukua plastiki, anasema ya nini? Nataka nifate maji. Watakwambia hey, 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 weka. Wanamtafuta mama aliyechoka. We, chukua hii, nenda. Tafuta hera ndio uheshimike. Kama huna hera, hata kwenye zile meeting za ukoo ukinyosha kidole utasikia we acha fujo. Wakati ulitaka kutoa point ya maana, wanakuambia unafanya fujo kwenye kikao. Lakini asiye na hera, ambaye ana hera, hata siponyosha kidole, pesa inanyosha. Utasikia Pastor Tumaini, una lolote la kusema? Mimi nikienda kijijini kama kuna msiba, kuna wakati tu wengine watachanga changa michango ya msiba. Mimi hawanichangishi. Wanasema nyie changeni mtakapofikia, alafu tumwambie amalize. Yaani mimi wameniondoa kwenye michango. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza kawa wanataka mafuta yameisha, kuniambia hawawezi, wanapita hapo mbele nilipokaa. Sasa mafuta nayo yameisha, sasa sijui tunafanyaje. Alafu mwingine anasema sio mafuta tu, hata mboga nayo. Alafu wanaongea, wanakuangalia. Msiba unaweza ukawa umepoa, lakini nikifika unachangamka. Utafikiri ndo marehemu analetwa, marehemu ndo amekufa wakati huo. Amekufa kweli. Lakini unaona hiki kilio wanalia kwamba maharage yapumzike, sukuma zipumzike, sijui ile mnagu upumzike, zimekuja nyama. Yaani mimi wananiona nyama imeingia, mchele umeingia, sijui mikate. Unategemea watu wanaoniombea kwenye ukoo wangu wako wangapi? Yaani hata nikipata mafua wote watapiga chafya, wote. Anasema nani, pastor anaumwa, mafua. Wakati kuna watu wanaumwa mpaka wanalazwa, hakuna mtu anashughulika nao. Lakini mimi nikigonjeka kidogo wanahisi kama benki yao imegonjeka. Benki yao inaumwa. KBC inaumwa. Hiyo hiyo. Mnafikiri mimi nina pronounce kwani nimewahi kuweka hela huko? Kwa hiyo akamwambia Yoshua, pamoja na kwamba ni Mungu wa miujiza, ila kuna part lazima mcheze. Mtaenda huko, unda jeshi. Wakaunda jeshi, wakamchukua wanajeshi mbalimbali wenye sifa, wakamchukua na Akani. Hawakujua roho iliyoko ndani. Walifikiri mtu mwaminifu. Wakapeana masharti, tukiteka vitu nyara, tukachukua, tukaviweka. Rafiki yangu ameondoka. Nyara, tukisha zichukua hizo nyara, ziletwe kwenye sanduku la agano ambalo liko chini ya Yoshua, asiibe mtu. Wote wakasema ndio, sawa sawa. Wamefika vitani, kweli Mungu ametenda muujiza, ukuta umeanguka, wamechukua vitu vya maana. Akani akasema, Mimi nikirudi hivi kitu gani nitakachojitukuza nacho? Akabeba majoho, kabeba shekeri, kabeba vitu gani, anaenda navyo nyumbani. Akaficha, kafukia kwenye mchanga. Yoshua anawauliza, mmerudi salama? Salama. Hata Akani naye anasema salama. Wanaenda kwenye kamji ka Ai, kadogo hakana fence. Walipigwa maskari kama 36 hivi wakafa. Halafu bahati mbaya, sijui kwa nini Bishop, yani msababishaji matatizo yuko hai, halafu wanakufa wengine. Madhara ya dhambi. Wamerudi, Yoshua anajiuliza, kwani mmeshindwa? Hatujui. Watumishi wa Mungu wakainuka akasema, tumeonyeshwa. Mungu anasema hawezi kufanya kazi na wenye dhambi. Iko dhambi katikati yetu. Yoshua anawakusanya maskari. Nani aliyefanya dhambi? Kila mmoja anasema hapana, sio mimi, hapana. Yoshua akasema tunaanzisha msako. Wakaanzisha msako. Ndio wanamkuta Akani. Ule mstari wa 19 anasema, mwanangu nakusihi mtukuze Bwana. Sema sasa ulichokifanya. Sasa sina cha kujitetea, niseme ukweli. Niliiba joho, niliiba nini, niliiba. Alafu Yoshua haamini. Nafikiri alimwamini sana. Si unajua kuna watu tunawaamini kanisani, hatujui ndio wanaotuchimbia mashimo. Mchungaji unachafuliwa, yawezekana na mtu wa karibu. Wewe huna habari, unamwamini. Wakati mwingine unampa na madhabahu, lakini hujui nyuma ya mgongo anavyokushughulikia. Unashangaa tu watu wanahama, watu wanaondoka. Unajiuliza wanatokaje? Kumbe yuko Akani katikati yenu. Walipomkamata Yoshua akasema hatuwezi kuvumilia. Mbaya zaidi kinachoniuma, wakati wanamkusanya Akani hawakumchukua yeye peke yake, wakachukua na watoto wake. Ila Bishop utatuambia siku nyingine mke wake alikuwa wapi? Kwa sababu Biblia inasema wakachukua watoto wake, wakachukua ng'ombe, wakachukua kondoo, wakachukua mahema kama haya, wakachukua si vitu gani, wanavipeleka bonde la Akori. Bonde la Akori ni mahali ambapo walikuwa wanahukumia watu waovu, wanaenda kuwachomea moto huko. Wakampeleka na watoto. Lakini swali, watoto walikuwepo kuiba? Ng'ombe zimehusikaje? Punda zimehusikaje? Yaani dhambi anayevimiliki akaleta madhara na kwa visivyohusika. Ndio maana tunapohubiri madhara ya dhambi, mwe mnatuelewa. Yaani ishi maisha matakatifu sio kwa ajili yako mwenyewe. Wako watu wanakuzunguka. Mzee hapa ameshasema kuna watu wanalaaniwa kizazi mpaka cha 4 kwa dhambi ya mtu mmoja. Dhambi ya mtu mmoja. Ndio maana tunakwambia unapokataa kuokoka, hasara sio ya kwako, na sisi tutaipata. Kuishi na wewe, tutaishi kwenye rana ya madhambi yako. Kuna watu hapa nilisema juzi, mnaishi maisha ambayo, na uzuri Bishop, maneno ya manabii siku zote yanateteana. Bishop amesema hapa, kuna watu rana tulizo nazo zimetokana na wazazi, lazima tuzivunje. Lakini ameshasema utazivunjaje? Ni mbaili wa sadaka. Kuna rana zingine sio zako. Kuna watu wamepeleka majina yako mpaka kwa waganga wa kienyeji, wamepeleka majina, wamekuconnect bila wewe kujua. Yaani wameconnect, unafanya biashara huendi, mnapeleka watoto shule hawafaulu, mnafanya hivi, unasema mmetoka wapi? Kumbe kuna rana za ukoo. Unazivunjaje kuanzisha new generation? Amen. Unapookoka na kuishi maisha matakatifu, maana yake umeanzisha kizazi kipya kutoka kwako mpaka kwa watoto wako. New generation inazaliwa. Amen. Kuna jamaa mmoja, kaka yake alienda kwa mganga. Mganga akamwambia unataka utajiri? Akasema eh. Akasema lakini lazima tutoe nani, kafara. Mnaelewa kafara? Kwa Kiingereza mnasema sacrifice. Kwa ajili ya hiyo huo utajiri. Akasema niletee ndugu yako mmoja wa damu. Jamaa akafikiria, akaona huyu anasema nimeokoka okoka anatukera, ndio nimtoe sadaka. Hakujua yule mpendwa amedisconnect zile laana zote. Amejirinda na sadaka, amejirinda na uweza wa Mungu unamzunguka.
Mganga akaanza kuvuta ile nafsi. Anavuta haivutiki. Vuta haivutiki. Akasema we, huyu mbona namuita haitiki? Haji huku kwenye kioo changu hapa. Wasija wakawa ndio wale akina Bwana asifiwe. Akasema ni kweli ndio hao hao. Akasema hao hawarogeki. Hao wanalindwa na nguvu ambayo sisi hatuiwezi. Akasema tafuta mwingine ambaye hajaokoka, hana Mungu sawa sawa. Mwangalie jirani yako, mwambie una Mungu au second selection ikuhusu. Kwa sababu yawezekana wewe ndio ukawe chaguo la pili. Maana tumaombi twako twa hovyo, utoaji wako wa hovyo, kila kitu cha hovyo, wakati una ndugu zako wapagani hawamjui Mungu, wanatafuta fedha kwa kafara. Tunaposema uokoke, sio kwa ajili yako peke yako, unalinda na kizazi chako. Ndio maana nawaambiaga watu siku zote, unaporara kwenye nyumba na mrokole yuko ndani, mwana maombi yuko ndani, aliokoka sawa sawa yuko ndani, una security. Kwa sababu akiomba Bwana linda nyumba hii, na wewe unangorota kwa maombi yake. Alafu unashangaa wanasema yani waliokoka wanapiga makelele, wanatupigia kelele. Subiri asafiri, ndio mtakapojua umuhimu wake akiwepo. Subiri asafiri. Mnaanza, oh, hii wiki hatulali vizuri, hii wiki ameondoka bodyguard, ameondoka mlinzi wa familia. Hasa kilichotaka kusema hapa ili twende sawa tumalize, laana aliyoisababisha Akani ikaswaga na watoto. Kuna vitu unavifanya unasema lakini kuna shida gani? Hujui. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama, lazima ilete madhara. Mzee amesema hapa, Abeli alikuwa mtakatifu, lakini aliishi na kaka mwovu, akaondoka na maisha yake. Abeli alikuwa na maono. Yawezekana alipanga kufuga mifugo 2000 elfu ngapi, alipanga kumtumikia Mungu kwa nguvu zote, lakini hayuko na mtu salama. Mwangalie jirani yako, mwambie nimekaa na mtu salama au sijakaa na mtu salama hapa? Kwa sababu usalama wetu uko mashakani. Ndio maana siku moja nilitoa mapendekezo nikasema, kama inawezekana kila mwaka wanaukoo tuwage na mkutano, family zile ukoo tukusanyikage wote, alafu tunakuwa na maswali. Nyie ambao hamjaokoka, hamtaki kwenda kwa kanisa, hamtaki kubadilisha maisha yenu, hebu tuambieni ukweli, mnafikiria nini kuhusu sisi? Kwa sababu yawezekana mnahangaika kwa waganga, mnahangaika huko, mtutoe sacrifice. Kwa sababu kwa nini hamuokoki? Mna mipango gani? Hivi nafikiri Kaini na Abeli wangekuwa na kikao kwamba blaza, unaniwazia nini? Nafikiri hata uwandani asingeenda. Asingeenda kule bondeni. Lakini hakujua. Kama sisi ambavyo hatujui, tunakaa na wewe, tunaabudu na wewe, tunafanya kila kitu na wewe, lakini una vitu moyoni vya ajabu. Hujui kwamba unaweza ukaishi na mume wako na mke wako, hujui anachokiwaza. Wewe unampenda, unamwombea, yeye anaombea ufe arithi mali. Hujui. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nini? Uombe maombi magumu. Maombi magumu. Kwa nani? Kuhusu mume wangu. Nikasema ili afanikiwe. Akasema afanikiwe. Afanikiwe. Muombe maombi magumu, arrest in peace. Nikasema kwa nini? Akasema wachungaji walisema mpaka kifo kitakapowatenga. Lakini nikimwangalia sio wa kufa leo wala kesho. Hasa hicho kifo kitatutenga lini? Mlio kwenye ndoa punga mikono. Unamwombeaje mwenzako aishi maisha marefu? Au unatamka kwa kuwa upo kanisani? Au kuna kamrembo umekaona unatamani huyu aende alafu replace? Shindwa katika jina la Yesu.
Nikamwambia mama, mimi sina imani kubwa kama za wengine ambao wanaweza kuomba mtu akiwa mbali miujiza ikatendeka. Mimi ukiwa karibu ndio faster. Nikasema kwa sababu Biblia inasema andika, heri wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Revelation imesema. Na wewe umesema uko kwenye mateso. Nikasema unaonaje nikuwekee wewe? Wewe ndio urest in peace, upate kupumzika baada ya tabu zako. Akasema hey, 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 hapana. Yaani yeye aendelee kurasima, mwenzake awai kufa. Kuishi na mwenye dhambi ni kukaa karibu na poison. Ni watu hatari. Madhara yake watoto watayapata. Ndio maana tumesema wiki yote hii na summarize kwamba kuna watu watoto wao wanateseka, hawana, sio kwamba hela hazipo, lakini zote zinaenda kwa mipango ya kando. Watoto vinateseka hapa. Mke anateseka, hana kitu, ananyanyasa mke wake, hawezi kuvaa nguo nzuri, akimnunulia ni kwa masimango, maneno mabaya, vaa nguo nzuri ulizoea kwenu second hand. Analeta nyama anasema kula, mlizoea managu. Dhambi kimuingia mtu, wewe unayekaa naye utateseka naye. Wewe angalia watoto wetu hawa tuliozaa, Mungu tu awape neema. Hakuna watu wanaharibu ushuhuda wetu kama watoto. Unajua wapagani wanaamini mtoto wa mchungaji ni mchungaji, mtoto wa mchungaji ni mtu wa Mungu. Hakuna shangaa kimetokea kitoto mpaka unajiuliza, hivi hii mbegu yangu? Unakuta hata suru ni copy na kupaste. Hey! Kanavaa tu nguo utafikiri kajini kametoroka kuzimu. Kana tabia mbaya. Ukikangalia kichwani kamenyoa minyoo ya hondo hondo. Yaani hakaeleweki. Kameweka mahereni, si manini. Ukijaribu mwanangu anasema, hey, acha ushamba baba. Hii ndio dunia. Unajaribu kuhubiri injili wanasema, ungehubiria huyo. Unafanya maombi ya nguvu wanasema yana nguvu kwetu huko. Madhara ya dhambi ni mabaya. Kwa hiyo ukibadilisha maisha yako yakawa mapya, ukaishi maisha matakatifu, sio kwa faida yako peke yako, na watu wanaokuzunguka wanakuwa wako salama. Tumeelewana wapendwa? Imefika sasa. Kwa nini umekaa? Kwa nini umekaa? Simama. Simama, bado kwenda wapi? Leo tumewapa injili double, mna ofa leo. Amen. Baba ameshusha nyundo hapa mpaka tukatamani amalize tu tuombe twende. Hayo tunasema ngoja tuseme kidogo. Lakini mkaniongeza lisaa ndio limeisha. Kwa hiyo mimi niombe mtu wa Mungu, maneno yote toka aliyosema baba askofu ambaye tumempa sisi uaskofu, kama wengine watakutambua mchungaji wa kawaida kivyao, sisi ni askofu. Maneno yote aliyosema baba askofu na haya niliongezea kidogo, yamefika katika maisha yako, yalikuwa ya kinabii, yamegusa nafsi yako. Na inawezekana unasema kwa kweli mchungaji, ni Roho wa Mungu aliwaongoza kusema na mioyo yetu, na mimi niko tayari kutubu na kusema Mungu nisamehe, maisha mapya yazaliwe ndani yangu. Kuna virana vinanifuatilia kweli, natamani kuchomoka hapo. Nilikuwa sijui kwamba kitu gani kinazuia mimi nisichomoke hapo, kitu gani kilifanya maisha yangu yawe hivi. Umeshaambiwa, baba askofu ameshasema yote, na mimi nikaweka hapo pembeni nikaongezea. Hebu fika mahali, ruhusu moyo wako uingie kwenye toba. Ruhusu moyo wako, tuombe kwa ajili yako, tukuongoze sala hii. Yesu akusamehe, akufanye kiumbe kipya. Wewe unayetufuatilia kwa mtandao na wewe ambaye uko hapa ndani ya tenti, tunataka tukuombee. Inamisha kichwa chako. Kama unatamani Yesu akusamehe, anze maisha mapya ndani yako.
Kuna vitu haviko sawa. Unasema kweli pastor, madhara ya dhambi yamenikumba, ni shida. Unatamani nikuongoze sala hii. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unatamani nikuongoze, fuatisha sala hii. Ukiwa umeinua mkono wako juu, inua tu mkono wako juu, unayetaka nikuongoze sala hii. Asante sana. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, umeachilia neno lako kupitia vinywa vya watumishi wako. Umesema na maisha yangu, nami kwa unyenyekevu ninatubu, naomba unisamehe. Anza maisha mapya kuanzia leo. Yale mashitaka yote yaliyo moyoni mwangu, Baba, yafute kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Niwe kiumbe kipya kuanzia leo, nizaliwe upya, niwe mtu mpya. Asante Yesu kwa kunisamehe. Ninaamini umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, umeliandika kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunipokea, nami kwa imani napokea msamaha katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kuliachilia neno lako mahali hapa. Tangu tulipoanza, Yesu, hujaacha kusema nasi. Umesema nasi maneno yako, umeachilia kama yalivyo. Ulitupa mioyo ya kuelewa, masikio ya kusikia. Nasi Baba, asante kwa ajili ya watoto wako wote ambao tuliomba kwa ajili yao ili utakase maisha yao. Wamekubali Jehova kuoshwa, kutakaswa, kuwa watu wapya kwa sababu wamezaliwa upya. Baba, wabariki kuanzia sasa. Achilia baraka juu yao, achilia mafanikio juu yao, achilia kufunguliwa juu yao, wakauone mkono wako. Chochote watakachokifanya kilicho chema, Baba, kikawe na baraka. Bariki kazi ya mikono yao, ofisi zao, kilimo chao, mifugo yao, katika jina la Yesu. Baba, mkono wako uwe juu yao katika jina la Yesu. Ninawacha kwenye mkono ulio hodari. Sante Jehova. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Umebarikiwa? Umesikia baraka kabisa kwenye moyo wako. Nichukue nafasi hii sasa kumshukuru sana Apostle sana kwa kunipa connection na watumishi wa Mungu hawa. Na kama pastor utaruhusu hata dakika 10, baadhi ya wachungaji wanatamani tupige hata kapicha tu hapo nje, wawe na kakumbukumbu, kama utaruhusu, lakini maana niko mikononi mwako. Kuna watu nimeona wananyanyua simu kunipiga picha, lakini haimaanishi kama wao hawako hapo. Amen. Si utaruhusu baadaye?
Sawa sawa.
Ameshaturuhusu. Wangapi wangetamani tu wabaki na kakumbukumbu? We baba, ni lazima, yani hata utake usitake tutapiga. Kuna wachungaji wengine ambao tutapiga picha, wadada wa mama. Amen. Tutapiga pale nje kwa wale ambao watataka. Lakini kwa hiyo nakushukuru sana kwa ajili ya mwaliko huu. Umeniconnect na watu muhimu sana. Nimejisikia kubarikiwa sana na nimepata marafiki wengi wengi wengi. Nafikiri huku Nakuru mialiko itakuwa haikosekani. Amen. Tutakuwa tunakuja huku tunapishana. Leo tuko kwenye kanisa la rafiki tunaunganisha. Wakati mwingine mnamwambia apostle anapanga ratiba. Hata kwani tukikaa mwezi mzima huku kuna dhambi? Sina kuja na mke wangu. Hey, tunakaa mwezi mzima, tunatoka kwa bishop, tunaenda kwa nani? Tunaenda mpaka tunamaliza mwezi. Uzuri wake director wangu Kokonyo hana shida. Na vile ameshamkubali apostle. Anamsukumia tu. Apostle anapanga ratiba, tunaanzia wapi? Najua tu atasema tuanzie Njoro, lakini